Ni Jumapili takatifu, Jumapili nzuri ambayo hali ya hewa inaruhusu wewe kwenda kufanya ibada mahali popote pale. Nikukaribishe ndani ya Zanzibar International Christian Center kwa ajili ya kuja kuabudu mahali hapa, lakini kujifungamanisha na ibada hii ili wewe uweze kumwambia yale ambayo unatamani Mungu ayafanye kwa ajili yako, kwa maana Mungu anawatamani na anawapenda wale ambao wanaokusanyika pamoja na wale wanaokusanyika katika kuutafuta uso wake kwa ajili ya kumwambia yale mazuri ambayo unatamani Mungu afanye. Inawezekana ukawa ni muda mrefu sana umesubiri, una shauku, una haja kubwa ya kutamani Mungu afanye kitu kwa ajili yako. Nikwambie leo ni siku ya maachilio ambayo Mungu anaenda kuachilia kile kitu ambacho kiko ndani ya moyo wako, kiko ndani ya shauku ya moyo wako ambacho kwa miaka mingi Mungu umetamani afanye kwa ajili yako. Nikukaribishe ambapo Joy Gospel TV tuko tayari kukuletea mubashara kabisa matangazo haya. Jifungamanishe na ibada ya leo kumwambia yale ambayo unatamani Mungu afanye kwa ajili yako. Mimi naitwa Ivan Mapunda, nikukaribishe ndani ya ibada takatifu kwa siku ya leo, ikiwa ni Jumapili ya Adhim, Jumapili takatifu kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu na kumwambia yale ambayo unatamani ayafanye. Kama hujasubscribe YouTube page yetu ya Joy Gospel TV, subscribe, like, comment na kushare, lakini pia endelea kutufuatilia kupitia Joy Gospel TV. Asante na karibu ndani ya ibada na ibada ya Kiswahili. Hivi ndivyo ambavyo imeanza. Karibu sana.
Bwana Yesu na asifiwe sana. Jamani, Bwana na asifiwe sana. Umekuja na Biblia yako? Nafahamu wengine mziko kwenye tablet kwa maana ya simu, ni sawa kabisa. Hata mimi natumia tablet, lakini pia ninayo ile manyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu technology kuna wakati vinazimikaga hivi vitu tunashindwa kuelewa nani kazima. Kwa hiyo nayo na ile ya zamani. Kama una Biblia, fungua Waebrania 12 mstari wa pili. Waebrania 12 mstari wa pili, Biblia inasema, tukimtazama mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Baba, tunayabariki maneno yako, tunaomba tunapokwenda kuyatafakari, Mungu tufundishe, tujue jinsi ya kutoka na jinsi ya kuingia, katika jina la Yesu, amen. Kichwa cha somo langu asubuhi ya leo kinasema imani iletayo uvumilivu. Imani iletayo uvumilivu. Faith that brings endurance. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania ni Paul. Anawaandikia Wakristo waliookoka ambao wengi wao asili yao walikuwa wameokoka kutoka kwenye dini ya Kiyahudi, dini ya Musa, dini ya sheria, Judaism. Na wakati walipokuwa wanaandika mwaka kama 96 baada ya Kristo, waumini hawa ambao wanatambuliwa kama Waebrania, the Hebrews, walikuwa wanapitia wimbi la pili la mateso. Walipitia mawimbi makubwa ya mateso, na wakati anapowaandikia hili sasa lilikuwa ni wimbi la pili. Katika wimbi la kwanza, ukisoma maandiko, Paulo anaonyesha kana kwamba walivumilia, they endured. Kuvumilia ni pale ambapo kuna jambo gumu linatokea, lakini unakataa kuacha, you refuse to quit.
Unaendelea kwa sababu kuna jambo jema baada ya jambo hilo gumu. You endure. Ni kama mama ambaye yuko hospitalini, ni mjamzito, anasikia uchungu, angetamani uchungu huo usiwepo, lakini madaktari wanamwambia, manesi wanamwambia, mama vumilia, push, mtoto anakuja. Kwa hiyo unaona mama anavumilia kwa sababu kuna jambo jema, na baadaye mtoto anapozaliwa anasahau uchungu wote. Jamani, amina watu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kwa upande mmoja kusahau sio jambo baya. Mungu aliweka nature ya kusahau ili maisha yaendelee. Kwa sababu mimi naambiwaga tu ya kwamba kuna baadhi ya kina mama wakati wa kuzaa huwa wanasema mimi sizai tena. Naambiwaga tu. Kwa hiyo mama, msianze kunipiga mawe, mimi naambiwaga. Especially yule mtoto wa kwanza. Una binti moja ananipigia simu mimba ya kwanza, ananiambia mchungaji, naomba niombee. Nikuombee nini? Ninaomba niombee nisiwe na uchungu. Nikasema, Sasa unazaaje bila nini? Nikamwambia sawa, nakuombea, weka mkono kwenye tumbo. Alipoweka nikamwambia kwenye simu, nikamwambia ukweli ni lazima uchungu uwepo ili upate mtoto, ila nataka niombe usiwe uchungu mkubwa. Kwa hiyo nikaomba, akajifungua. Nikamuuliza uchungu ulikuwaje, anasema haukuwa mkubwa, na nikanyamaza, nikajua kwa sababu hajui ni mtoto wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mkulima mtunga Zaburi Daudi anasema ni kama mkulima anapokuchukua mbegu zake kwenda kuzipanda, anavumilia. Nyinyi hamjawahi kulima kwa jembe la mkono ndugu zangu. Mimi nimelima naelewa. Yaani unakatua, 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 unakatua mpaka unaona mkono ni kama umegandana kwenye nini? Kwenye mpini. Halafu unajiuliza hii tabu ni ya nini? Unaangalia mavuno baadaye, unasema wakati wa kuvuna nitarudi nyumbani kwa kelele za furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafukuzana na mvua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa jamaa walikuwa wanapita kwenye wimbi la kwanza la mateso na la pili. Katika wimbi la kwanza walivumilia. Sikiliza Paulo anachokisema sura ya 10 ya kitabu hicho cha Waebrania mstari wa 32. Paulo anasema maneno haya: lakini zikumbukeni siku za kwanza, kumbukeni yaliyopita, ambazo mlipokwisha kutiwa nuru. Ukweli ni kama alikuwa anawaambia mlipookoka tu, mlipokwisha kutiwa nuru, mlistahimili, mlivumilia, mlistahimili, mlivumilia nini? Mashindano makubwa ya maumivu. Sikiliza mstari wa 33, anasema pindi mlipotwezwa kwa mashutumu na dhiki, na pindi mliposhirikiana na wale waliotendewa hayo, maana mliwaonea huruma wale waliokuwa katika vifungo, tena mkakubali kwa furaha kunyang'anywa mali zenu, mkijua kwamba nafsini mwenu mna mali iliyo njema zaidi idumuyo. Sasa unaona, hii ilikuwa ni awamu ya kwanza, wimbi la kwanza la mateso. Walistahimili, walivumilia kwa sababu walikuwa wanaona liko tumaini mbele. Waliponyang'anywa, walipodhulumiwa, walipodhihakiwa, walipotwezwa, they endured, walivumilia. Lakini wimbi la pili, Paulo anaonyesha hao jamaa wameanza kukata tamaa. Sikiliza anavyowaambia mstari wa 35. Basi Msiutupe ujasiri wenu. Kwenye Biblia ya Kiingereza inasema don't throw away your confidence. Msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Sikiza mstari wa 36 anachowaambia, anasema maana mnahitaji saburi. Neno saburi maana yake mnahitaji subira. Subira maana yake uvumilivu. Unahitaji kuvumilia. Mnahitaji saburi, mnahitaji uvumilivu. Ungesoma kwenye tafsiri ya Kiingereza ungekutana neno you need to endure. Mnahitaji kuvumilia ili kwamba mkisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Ahadi si kitu cha sasa, ahadi ni kitu cha baadaye. Yaani ni kweli sasa sina, lakini ninaiona kesho yangu. Ni kweli leo mambo ni magumu, lakini ninayaona mambo mema yakija. Ni kweli leo ninaumwa, lakini ninaona uponyaji wangu. Hivi kuna mtu ananielewa aseme amina nyumbani mwa Bwana? Hawa jamaa katika wimbi hili la pili wakawa wanajaribiwa ku give up, kukata tamaa. Na Paulo anawatia moyo, anasema vumilieni. Kwa nini? Mstari wa 37, kwa kuwa bado kitambo kidogo sana. Nilipokuwa naandaa ujumbe huu, Mungu alisema na mimi kwa uwazi sana ya kwamba kuna watu wanapitia mambo magumu sana. Ninalo neno kutoka kwa Bwana, bado kitambo kidogo sana. Jamani, amina watu wa Bwana. Nasema hivi, bado kitambo kidogo sana. Vumilia. Usitupe taulo, usiinue mikono. No retreat, no surrender. Piga ua, usiondoke nyumbani mwa Bwana, kwa sababu ukiondoka utapishana na muujiza wako. Jamani, amina watu wa Bwana. Hivi kuna mtu ananielewa aseme amina nyumbani mwa Bwana? Paulo alikuwa hafundishi kwenye psychology. Psychology ina mambo mengi. Moja ya jambo kwenye maalum sana kwenye psychology wanasema ni ile denial, kukataa. Yaani linatokea tatizo kubwa unasema no, it's not me, halijatokea kwangu. No, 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 no. Denial. No. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Denial. Sasa wako watu ambao wanafundisha kwamba imani ni kukataa hali halisi. Yaani unaumwa, hapana, usema siumwi. Una madeni kabisa, lakini anakuambia sema sina nini? Sina madeni. Wanafikiri hiyo ndio imani. Na matokeo yake mafundisho yalipoendelea, Wakristo wengi walipata shida sana, kwa sababu badala ya kushughulika kulipa nini madeni, yeye analikataa nini, anasema sina nini, ni sina deni, alafu mwenye hela kaja. Imani kwa tafsiri yangu mimi kwa Kiingereza huwa ninasema faith is not denying reality but it is facing reality, trusting God. Maana imani sio kukataa hali halisi, ni kuikubali hali halisi ukimtumainia Bwana. Ni kweli ninaumwa goti, lakini ninamwamini Bwana ataniponya, kwa sababu alisema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ni kweli leo ninaishi kwenye nyumba ya kupanga, lakini ninajua kesho sitaishi kwenye nyumba ya kupanga kwa sababu nitajenga nyumba yangu. Hivi kuna mtu ananielewa? Ninafundisha mambo magumu au yanaeleweka haya jamani? Amina watu wa Bwana. Ni kweli ninadaiwa, lakini namwamini Bwana nitalipa deni. Haleluya. Haleluya watu wa Bwana. Haleluya watu wa Bwana. Ni kweli nina njaa, lakini ninaamini nitakula. Kwa sababu unaweza kusema sina njaa, sina njaa, alafu mwili wenyewe unasema nina njaa. Nikiwa mdogo sana, uwezo wakavamia kijijini kwetu kwenye duka la jamaa mmoja. Yaani ndio mara yangu ya kwanza namuona mtu anakufa. Unaona? Sasa sisi usiku tulitoka mahali fulani kucheza cheza nani na vijana wenzetu ngoma na nini na nini.
Sasa napita bwana, mwizi kavamia duka akapigwa mkuki. Nilikuwa nadokoa dokoa mboga tangu siku nikaacha, mimi nakwambia kweli. Ndio ilikuwa mwanzo, na kila nikitaka kudokoa nakumbuka ule mkuki ule, nasema sasa jamaa alipigwa mkuki, umetoka hapa ukatokea hapa. Akawa anatembea, wamenikosa. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. That is not faith. Imani ni kukubaliana na hali halisi, lakini ukishakubaliana nayo unageuza macho, unasema hivi, yuko Bwana. Jamani, amina watu wa Bwana. Unakwenda hospitali, daktari anasema kwamba una ugonjwa ambao hauna tiba, unamwambia sawa, kwa vipimo vyako viko sawa sawa, hujakosea daktari, Mungu akubariki sana, lakini yuko msemaji wa mwisho, ninakwenda kumgeukia yeye. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Paulo ni kama anawaambia I understand, ninaelewa mnapitia kwenye mambo magumu, ninaelewa ya kwamba wengine wako gerezani, ninaelewa mmenyang'anywa vitu vyenu kwa ajili ya imani, lakini jiulizeni kwanza, kwa nini haya yanatupata? Yanatupata kwa sababu tumemwamini Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo Paulo anasema kwa sababu yanatupata kwa ajili ya huyu Yesu, sisi tunachotakiwa ni kugeuza uso wetu na kumtazama yeye Yesu Kristo na kumwambia Yesu, unaona ninavyodharauliwa kwa ajili yako, unaona ninavyopuuzwa kwa ajili yako, niinue Bwana, sio tu kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Naomba unisikilize, ukiinuliwa wewe na Yesu anainuliwa. Hamjanielewa. Ukiinuliwa wewe na Yesu anainuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mambo Yesu anafanya sio tu kwa ajili yako, lakini ni kwa ajili yake. Kuna muujiza utakwenda kutokea ili maadui zako wafunge vinywa vyao, ili wale waliokudharau wanyamaze, waliokupuuza wapige saluti, waseme ya kwamba yuko Mungu. Ndicho kilichotokea kwa Daniel, Meshach na Abednego. Kwa nini mtu wa nne alitokea? Ili jina la Mungu liweze kuinuliwa. Maana ya pale waraka ukaandikwa ukasema, Mungu wa Danieli ndiye Mungu wa dunia, aabudiwe, ainuliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Paulo anasema hivi, ni kweli tunapita kwa ajili ya Yesu. Kwa hiyo sisi tufanyaje? Tumtazame Yesu. Let's focus to Jesus, mwenye kuanzisha na kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake, kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake, kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alivumilia leo. Kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba. Kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alipokuwa pale msalabani, ni kweli aliumia, ni kweli aliumizwa, lakini alivumilia kwa sababu alikuona wewe, alikuona wewe ya kwamba miaka 2000 baadaye kuna watu pale Zanzibar wataokoka, kuna watu pale Zanzibar watapona, watafunguliwa. Alivumilia kwa ajili yako. Ni kama baba ambaye anavumilia kwa ajili yako, anajinyima, anakusomesha, anafanya vibarua ili wewe uende shule. Na ndio maana ukishafanikiwa usimsahau yeye ambaye alivumilia kwa ajili yako. Kama kuna mtu mmoja mwenye mzazi apige kelele aseme sawa sawa, sawa sawa. Mama alivumilia akakuzaa kwa uchungu. Inapofika mahali unaposema unajua wewe mama ungechelewa nikikuzaa, huna akili wewe. Bangi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliustahimili msalaba, akadharau aibu na mateso Kwa sababu aliiona furaha iliyowekwa mbele yake, na sasa ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Naomba unisikilize, nina ujumbe mfupi sana leo. Unajua sura ya 11 ya kitabu hiki cha Ibrania, Paulo anawaleta mashujaa wa imani ambao wanaitwa mashujaa wa imani. Sura nzima ya Waebrania 11 inazungumzia juu ya mashujaa wa imani. Kwa nini Mungu anatenga sura nzima kwa ajili ya mashujaa wa imani? Kwa sababu imani ni tendo linalomheshimu Mungu, na ndio maana Mungu anaheshimu watu wenye imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani pale kazini watu wote wanaposema ya kwamba huwezi kufanikiwa, lazima uibe, lazima tutoe rushwa, lazima tufanye nini, halafu anatokea mtu anasema ya kwamba naweza kufanikiwa katikati ya upagani huu kwa sababu ninaye Bwana. Halafu Mungu anaangalia anasema huyu mtu lazima nimbariki. Katikati ya watu ambao wanafanya biashara wote wanakwenda kwa waganga, wanaagua, wanaleta tunguli, wanaleta nini, halafu unasimama unasema ya kwamba biashara yangu ninamtegemea Bwana. Halafu Mungu anaangalia anasema huyu mtu lazima abarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Why? Kwa sababu imani ni tendo la kumheshimu Mungu. Linalosema there is God above, yuko Mungu mbinguni. Ni kweli mnapitia haya, lakini yuko Mungu mbinguni. Nitapita tu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na hili nalo linafanya nini jamani? Tulikuwa na COVID hapa, si mnakumbuka eh? Na tukawa na usemi huu rahisi sana. Na hili nalo linafanya nini? Jamani, limepita halijapita? Limepita halijapita? Waliochanjwa wamechanjwa, ambao hawajachanjwa mnatakiwa mkachanje. Kuna viongozi wa serikali hapa. Wazee kama wanahamasisha watu kutokuchanja. Nasema hivi, waliochanjwa wamechanjwa, ambao hamjachanjwa, kwa sababu chanjo bado inaendelea. Lakini ukweli, lile wimbi ambalo lilitikisika, lile wimbi ambalo lilileta hofu, wengine likatupiga, limepita. Na hili nalo jamani, amina watu wa Bwana. Hebu mpigie Mungu wetu makofi ya shukrani. Kwa hiyo Paulo sura ya 11 anaitenga sura nzima na neno kuu lilikuwa kwa imani. Abel alitembea na Mungu kwa imani, Henoko akatembea na Mungu mpaka akanyakuliwa kwa imani. Musa alipokuwa mtu mzima aliona kule kukaa na Farao si jambo la kushikamana nalo. Kwa imani Ibrahimu alimwamini Mungu akatoka kwao akaenda katika nchi asiyojua. Kwa imani Yusufu alitumbukizwa kwenye shimo akatoka. Kwa imani alikuwa gerezani akatoka. Kwa imani. Halafu naomba unisikilize, hii ni point muhimu sana. Ukisoma hiyo sura ya 11 unaona hizi nadharia mbili za imani. Two aspects of faith. Unaona nadharia mbili za imani. Nadharia ya kwanza, unaona imani ambayo huwa inaleta matokeo yale tunayoyataka. Ni pale ambapo ulimwamini Mungu kwa ajili ya kazi, Mungu akakupa kazi. Ulimwamini Mungu kwa ajili ya mchumba, Mungu akakupa mchumba. Ulimwamini Mungu kwa ajili ya mtoto, Mungu akakupa mtoto. Tunasema hiyo ni one of aspect of God. Ni moja tu ya nadharia ya imani ambayo huwa inaleta matokeo ya yale tunayoyataka. Na ndio maana ukisoma Waebrania sura hii ya 11 kuanzia mstari wa 32, naomba unisikilize, 32, Waebrania 11:32 inasema, nami niseme nini tena? Maana wakati usingenitosha kuleta habari za Gideon. Hapo juu ameeleza habari za kina Abeli, akina Musa, akina Yusufu. Baadaye anasema, yani ni kama anasema haya majina ni mengi, mnasema niseme nini? Maana muda usingetosha kuleta habari za Gideoni na Baraka na Samsoni na Yeftha na Daudi na Samueli na za manabii. Sikiliza mstari wa 33. Ambao kwa imani walishinda milki za wafalme. Kwa imani walishinda milki za wafalme. Kwa imani walitenda haki, walipata ahadi. Kwa imani walifunga vinywa vya simba.
Nafikiri nazungumzia habari ya akina Daniel. Kwa imani walizima nguvu za moto. Kwa imani waliokoka na makali ya upanga. Kwa imani walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita. Kwa imani walikimbiza majeshi ya wageni. Kwa imani wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa. Hawa ni wanaume na wanawake ambao walimwamini Mungu na imani yao ikaleta yale wanayoyahitaji. Ndio pale tunasikiaga shuhuda kanisani, Bwana asifiwe sana, namshukuru Mungu, nilimwamini Mungu kwa ajili ya kazi, na jana nimeitwa na kampuni mbili tofauti, yaani sielewi niende wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni pale tunasikia kwa imani, sikuwa na mtoto miaka 5, sijui 6, 7, 8, 9, ashukuriwe Mungu, sasa ni mjamzito. Sisi tunafurahi, tunapiga makofi. Lakini naomba unisikilize, hiyo ni nadharia moja tu ya imani. Iko nadharia ya pili ya imani ambayo hiyo ni imani ambayo badala ya kutupa kinachotuhitaji inatupa uvumilivu kusubiri kile tunachokihitaji. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. No, hujanielewa. Nadharia ya kwanza ni imani ambayo tukiomba tunapokea tunachokihitaji wakati huo tunao uhitaji au kitambo kidogo baada ya kuhitaji. Lakini nadharia ya pili, tunaomba jambo halafu Mungu anatupa badala yake uvumilivu wa kusubiri hilo jambo, kwa sababu pengine wakati wake bado. Ndio unashangaa unaona binti amepata tabu sana kwenye kazi, amesumbuliwa na wazazi wake, lakini unamwona Jumapili yuko kanisani anaimba jina la Bwana libarikiwe. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Ndio ile inayotufanya unaona wengine bado hatuna wachumba, lakini bado tunaendelea kuja nyumbani mwa Bwana. Tunasema hivi, ni bora kuingia mbinguni hata kama tutaingia hatuna wachumba. Jamani, amina watu wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Ni ile imani ambayo mama anamwamini mtoto, tumeomba na kuomba na kuomba, na inafika mahali baadaye anasema hivi, akinipa mtoto Mungu sawa, asiponipa ni sawa, lakini piga ua, siwezi kumwacha Yesu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo strength, hiyo nguvu ya kusubiri, ya kuvumilia wakati ambapo huna unachokihitaji, ya kuendelea kumwamini Mungu. Unaona yule pale amepokea, yule amepokea, yule amepokea, na wote mnamwabudu Mungu mmoja. Hiyo nguvu inatoka kwa yeye mwenyewe. Jamani, amina watu wa Bwana. Unaweza ukampigia Mungu wetu makofi. Unaweza ukampigia Mungu wetu. Sikiliza, tumesoma ile aspect ya kwanza, tunaona watu walishinda vita, walipokea watoto, wafu walifufuliwa. Sikiliza mstari wa 35 sehemu ya pili inasema, lakini wengine waliumizwa vibaya. Kati ya hao mashujaa wa imani, wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa. Wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora. Sikiliza mstari wa 36 unasema, wengine walipigwa kwa mawe, wengine walikatwa kwa misumeno. Unajua msumeno sio wa mashine, hapana. Yaani mtu anakufunga huku na huku afu anakata msumeno. Walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendewa mabaya, watu ambao ulimwengu hakustahili kuwa nao. Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Unajua hapa ni pale ambapo mmeomba jambo moja, mwingine ametendewa, mwingine bado. Halafu unashangaa huyu ambaye hajatendewa anafurahi na yule ambaye ametendewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hiyo tunaipataga kanisani tu. Yaani wewe unaomba mchumba na mwenzako naye anaomba mchumba, halafu unashangaa Jumapili unasikia mwenzako ametangazwa nini? Uchumba wake. Halafu wewe unafurahi pamoja na huyu ambaye uchumba wake umefanya nini? Umetangazwa. Hiyo tu iko kanisani. Mmeomba kazi pamoja na mwenzako, lakini mwenzako akapata kazi na wewe bado unakwenda unamwambia hongera sana. Jamani, amina watu wa Bwana.
Amina, watu wa Bwana. Hiyo ndio tunaionaga kanisani, wa mama wasio na watoto wamebeba watoto wa wengine wanawasaidia. Hiyo ndio inaitwa mnafurahi pamoja na wanaofurahi na kuhuzunika pamoja na, kwa sababu we are brothers, sisi ni ndugu, ni baba mmoja. Ni kama vile unasema ninaamini kama ambavyo Mungu amefanya kwako na kuna siku atafanya kwangu. Huyo Mungu aliyekupa kazi wewe na mimi atanipa kazi. Huyo Mungu aliyekupa wewe. Hivi kuna mtu ananielewa aseme amina nyumbani mwa Bwana. Sema amina nyumbani mwa Bwana. Na ndio maana naomba nisikilizeni. Ninyi ambao Mungu amewatendea mambo, msisimame hapa mnashuhudia kana kwamba ninyi mna imani kubwa kuliko wenzenu ambao hawajatendewa. Yaani usisimame hapa, Bwana asifiwe sana. Mimi niwaambie ni kama huna imani ndio unaanza unalianzisha hivyo la kushuhudia hivyo. Bwana asifiwe sana. Yaani kama una imani utapata tabu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. No, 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 no. Yaani huwezi kusimama kusema hivi, yaani mtatafuta kazi, halafu mtu anajiuliza, mbona na mimi ninayo imani? Sasa kitu gani nakosa? Kumbe ilitakiwa unaposimama hapa, Mungu amekupa mtoto, usifocus wewe, focus wenzako ambao bado hawajapata. Kwa hiyo unaanza kuwatia moyo, unasema Bwana asifiwe, nimemwamini Bwana, nashukuru Mungu nimepata. Na ninajua wako wamama wengine hapa ambao wanamwamini Bwana. Nasema hivi, usikate tamaa, kwa majira yako Mungu atakwenda kukupa. Yaani huyu mtu ndiye ana akili. Jamani, amina. Hivi mnanielewa ninachoongea? Kwa sababu sio kwamba wewe umepata mtoto eti kwamba una imani kubwa kuliko yule ambaye hana. Sio kwamba wewe umepata kazi kwa sababu una imani kubwa kuliko yule ambaye hana. Hapana, ni neema ya Bwana, ni wakati wake umekuja na majira yake Bwana atakwenda kumpa na yeye. Amina, watu wa Bwana. Kama unaelewa piga makofi, sema haleluya. Sema haleluya. Mwambie jirani yako, majira yangu yanakuja, wakati wangu unakuja. Haleluya. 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 Hivi ushawahi kuona watu wanashuhudia afu unaona jamaa anajivuna? Bwana asifiwe. Unajua usipokuwa muombaji alafu mtu anaangalia, sasa mimi niombe namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi niwaambie ni ninyi ambao mnangoja mambo kwa Bwana, relax. Relax Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani fika mahali sema hivi, unajua kama ambavyo siwezi kujiongeza urefu wala ufupi, hiyo iko mikononi mwa Mungu. Mimi namwachia nani? Bwana. And then enjoy life. Usifunge na kuomba mpaka unapata vidonda vya tumbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi kuna mtu mnanielewa watu wa Bwana? Mnanielewa eh? Usifunge na kuomba mpaka unapata nini? Vidonda. Funga, omba, ni kama vile nimelichukua faili langu, nimemkabidhi Bwana, naendelea na maisha. Wakati wa Bwana nitapokea sawa sawa na ahadi yake. Naendelea kumtumikia, naendelea kuhubiri, naendelea kushuhudia, naendelea kumtolea, naendelea kuimba. Wakati wa Bwana ukifika, jamani, amina, watu wa Bwana, wakati wa Bwana ukifika, watu wote wataelewa ya kwamba huu ni wakati wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu nini? Sikilizeni, anayetoa ni huyo huyo mmoja aliyekupa wewe, baadaye atampa na huyo. Ndiye Mungu huyo anaamua. Unajua ukisoma kwenye Matendo ya Mitume unashangaa sana. Unamwona Stefano ambaye alihubiri Injili kweli kweli. Yaani Injili ambayo nilikuwa nasoma anabarikiwa anabarikiwa. Lakini ngoja nikwambie matokeo yake ni nini? Alipomaliza kuhubiri mahubiri yale akapigwa kwa mawe, akafanya nini? Akafa. Lakini Peter ambaye hakuwa muombaji, Peter kwa kweli maombi yalimsumbua. Mimi na ushahidi wa maandiko. Kwa sababu siku ile Yesu alipokuwa pale mlimani, Mathayo 26, hali ni ngumu kweli kweli. Yaani Yesu yuko karibu na kusulubiwa, anaomba mpaka anatokwa jasho la damu. Anamchukua Petro, Yohana na Yakobo, anamwambia hivi, ombeni. Petro alilala. Mimi naamini yeye ndio alimwambia wenzake tulaleni. Nikienda mbinguni nitamuuliza Petro, nisamehe sana kama sio wewe kuambia wenzako. Lakini mimi naamini ni wewe Petro.
Kwa sababu ninaamini ni wewe. Mara nyingine Petro, wewe umekamatwa, umetupwa gerezani kwenye Matendo ya Mitume 16, halafu wamesema hivi, kesho tunakuua. Petro ulilala. Petro alilala, unajua? Akalala kabisa, mwanaume akakoroma. Yaani kanisa linahangaika kuomba, yeye amefanya nini? Anasema hivi, yaani kufa ni faida, kubakia ni faida. Wakiniua na kwenda kwa Bwana, wakinibakiza injili ifanye nini? Endelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa likaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa likaomba, kanisa likaomba, kanisa likaomba, kanisa likaomba. Halafu Petro akiwa amelala, Mungu akatuma malaika. Sio kwa ajili ya Petro, anatuma malaika kwa sababu kanisa limeomba. Kuna wakati mambo yanatokea si kwa sababu yako, bali kuna watu wameomba. Jamani, amina watu wa Bwana. Hamnielewi, piga kelele, sema haleluya. Yaani kuna wakati huwa nasikia nguvu hapa, halafu nasema hapana, huyu sio mimi. Kuna watu wameomba. Akiwa amelala, malaika akashuka pale pa. Aliposhuka, unajua lile gereza lilifungwa, geti la kwanza, la pili na la tatu. Petro amelala, akatokea malaika pap, akamwamsha. Petro anafikiri bado amelala, anaota. Akasema sasa ninaota, ninaenda mbinguni. Mlango wa kwanza, karibu naenda mbinguni. Mlango wa pili, karibu naenda mbinguni. Mlango wa tatu, malaika anamwambia sikiliza wewe, ondoka. Ndipo anastuka, anaona kumbe niko huru. Haleluya. Kuna mtu mmoja aseme amina watu wa Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Mungu yule yule ambaye anatikisa gereza pale Paulo na Sila walipokuwa gerezani, ndiyo Mungu yule yule alimwachia Stefano alipokuwa anapigwa kwa mawe. Alichomsaidia ni mbingu zikafunguka. Stefano akaona mbingu zimefunguka, akamwona Yesu amesimama. Kwa kawaida Biblia inasema Yesu ameketi kuume kwa Mungu Baba, lakini siku hiyo alisimama kwa sababu kuna shujaa mmoja amemaliza kazi. Nisikilize, waliokuwa wanampiga kwa mawe walikuwa wanashangaa, huyu jamani namna gani wanapiga mawe, anaangalia hasikii chochote, kwa sababu kule mbingu anamwambia njoo, wakati wako. Na ndio maana Yesu anasemaje? Paulo anasema focus to the cross. Wakati Paulo na Sila gereza linatikisikwa, James, Yakobo, kiongozi wa kwanza wa kanisa, alikatwa kichwa. Kwa hiyo naomba nisikizeni, hebu naomba tukomae. Hii dhana unamuona mwenzako ana tatizo, halafu unaanza kapigwa na Mungu, kapigwa na Mungu. Wewe Mungu gani? Mungu wako Mungu gani anapigaga watu? Badala wewe kusimama naye na kumwombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona ndoa ina sheki, unasema nilijua tu atapigwa tu wale. Sasa wewe ulijua ulifanya nini ndugu yangu? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona Paulo ni kama anawaambia hivi, nafahamu Waebrania mnayopitia. Hivi ninavyozungumza, I feel in the spirit, kuna watu wanapitia mambo magumu hapa. I feel, I can feel. Lakini Paulo anawaambia msikate tamaa. Na mimi nataka kukwambia leo, usikate tamaa. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Fanya mambo mawili. Jambo la kwanza, angalia kule nyuma. Paulo anamwambia jambo la kwanza, angalieni mitume na manabii walipitia magumu kuliko ninyi. Ni kweli wako ambao walifanya mambo makubwa, Bwana akawatokea, walitoka kwenye mioto, walitoka sijui wapi, lakini wako ambao waliuawa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Wako ambao walimwamini Mungu hata zile ahadi hawakuziona mpaka wanakufa. They kept believing God. Isaya anatabiri, anasema ninamwona bikira akichukua mimba. Watu wakamdharau, wakamcheka, wakamwona Jinga kabisa hili, halina akili, lokole hili, haya malokole hayana akili. Hebu angalia jinsi alivyo, alafu anasema hivi anaiona nyumba yake. Angalia maisha yake. Sijui anasema anaiona gari. Angalia maisha yake. Hawa machizi, lakini wewe unaendelea kuamini ya kwamba mimi ninaiona gari. Jamani, amina watu wa Bwana. Yaani kwa jinsi nilivyomwamini Mungu na ninavyofanya kazi kwa bidii na nidhamu, kwa nini nisiwe nayo? Wao hawaioni. Isaya akadharauliwa, akachekwa. Tangu lini bikira akachukua mimba? Unajua Biblia inasema hivi, akafa ajapokuwa hajazipata zile ahadi alizoamini. Alipokuwa kitandani anakufa, ungemuuliza Isaya, ni kweli bikira atachukua mimba? Anasema yes, bikira atachukua nini? Mimba. Bwana aliongea. Jamani, amina watu wa Bwana. Akafa, miaka 100 ikapita, miaka 200 ikapita, miaka 500 ikapita, miaka 600, miaka 700, Yerusalemu, malaika Gabriel akashuka kwa mwanamwali bikira aitwaye Mariamu, akamwambia hivi, utachukua mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu, hicho utakachokizaa sawa sawa na neno la Isaya, hicho utakachokizaa kitakuwa kitakatifu na uwezo wa kifalme umabegani mwake, sawa sawa na alivyosema nabii Isaya. Jamani, amina watu hapa. Acha wakuone chizi. Keep believing. Sasa anawaambia ninyi mnataka kuacha, maana wako kwenye wimbi la pili la matatizo, wako kwenye wimbi la shida, wanataka kuacha. Anasema hivi, kabla mjaacha, geukeni nyuma, waangalieni kina Musa, waangalieni kina Ibrahimu, waangalieni kina Danieli, waangalieni kina Ayubu. Jamani, amina watu wa Bwana, amina watu wa Bwana, amina watu wa Bwana. Hawa watawahamasisha, watawainspire. Yaani ni kama mtu umepata mateso makali mpaka unafikia mahali unasema enough is enough. Unapoangalia nyuma, anatokea Ayubu, anasema sikiliza, songa mbele rafiki yangu, mimi naitwa Ayubu, mimi ninaitwa Ayubu. Mungu alikaa kikao na shetani, wakajadili habari zangu, mali zangu zikapigwa, watoto wangu wakapigwa, mke wangu akanilani, lakini nalisimama nikasema mtetezi wangu yu hai, songa mbele. Jamani, amina watu wa Bwana. Uko kwenye mazingira magumu sana, unasema hivi, nitatokaje kwenye mazingira haya? Labda ni mgeni, huna kiwanja, huna mtaji, huna nini, unataka kukata tamaa. Paulo anasema angalia nyuma. Unapoangalia anatokea Danieli, anasema sikiliza, nalikuwa katika nchi ya ugeni, nalikuwa mtumwa katika nchi ya ugeni, lakini nikamtazama Bwana, nikajipeleka kwenye chuo kikuu kikubwa cha nchi ile, nikapanda daraja mpaka nikawa waziri kwenye nchi ya ugeni. Haijalishi uko wapi, mahali ulipo, Mungu yupo, utastawi, iwe ni jangwani utastawi, iwe ni maji marefu utapita. Piga kelele, sema haleluya, sema haleluya. Utajiangalia kwenye kioo utasema mimi ni mrembo sana, sasa anafanya fanyaje? Lakini unapoangalia nyuma anatokea Esther, anakuambia sikiliza, wewe unizidi mimi, wewe unizidi mimi. Mimi nilikuwa kwenye nchi ya ugeni, lakini kwambie Mungu aliniumba Bwana. Walipopitishwa wasichana wote wa nchi ile, mimi nikawa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa habari ya Mungu sikumwacha, nalitembea naye hata nilipokuwa malkia, nalitembea naye. Jamani, amina watu wa Bwana. Piga kelele, sema yes. Wewe kijana unasema mimi ni handsome. Anatokea Yusufu anakuambia sikiliza, mimi mpaka mke wa nani alizimia. Anamwambia acha hizo. Unaona Paulo ni kama anawaambia hivi, turn back, angalieni. Lakini ngoja nikwambie. Wanadamu wanaweza kutuinspire, wanaweza kutuhamasisha. Tunaweza tukawaangalia tukasema wow, angalia Ibrahimu, wow, angalia Musa, wow, angalia Yusufu, wow. Lakini nisikilize, hawawezi kukupa nguvu ya kuvumilia.
Ndio maana Paulo anawaambia hivi, mmeshawaangalia mitume na nini? Mnajua siri yao ni nini? Waliuangalia msalaba. Ndio maana sura ya 12 anasemaje? Tumtazame Kristo mwenye kuanzisha na mwenye kumaliza imani yetu. Yeye alivumilia hata mauti. Sio tu kwamba anaweza kutuinspire, lakini ana uwezo wa kutupa energy, ana uwezo wa kutupa nguvu ya kuvumilia. Jamani, amina watu. Amnielewi, piga kelele, sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya watu wa Bwana. Mtazameni yeye. Unaweza ukawaangalia wanadamu wakakuinspire, lakini mwanadamu ni mwanadamu tu. Mungu ni wa ajabu sana. Mungu ni wa ajabu sana. Unajua Mungu kwa jinsi anavyokupenda, hata aliingilia maisha ya watu akayadisturb kwa ajili yako. Ukiona wachungaji popote utakapokwenda, awe ni mfupi, awe ni mrefu, awe ni mwembamba, awe ni mnene, amesoma hajasoma, Mungu alidisturb maisha yake kwa ajili yako. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Mungu ameweka vipawa na karama ndani ya watu kwa ajili yako. Yaani unakuja asubuhi hapa kanisani, uelewe chochote, lakini kuna vijana hapa wanaimba, wanasifu, wanaabudu, halafu unasikia umesogeleana na Mungu. Unajua hawa watu ungewaona muda wanaofanya mazoezi ni muda ambao wewe pengine umepumzika. Why? Sababu Mungu anakujali. Anataka ukija hapa umekata tamaa, umevunjika moyo, halafu ghafla watu wanasimama, wanaimba, unajisikia kama wanakuchukua, wanakuchukua, halafu wanakuacha pale mawinguni, unaanza kuongea na Mungu wako, unarudi nyumbani umejawa amani, unarudi nyumbani umejawa furaha. Jamani, amina watu wa Bwana, piga kelele, sema haleluya, sema haleluya. Unaona? Kwa hiyo hawa watu Mungu amewapa, amewatoa kwa ajili yako. Na kuna watu ukiwaangalia ukweli wanakuhamasisha. Kuna watumishi wa Mungu ambao mimi nikiwaangalia natamani niwe kama wao. Lakini ngoja nikwambie, at the end hawawezi kukupa nguvu kwa sababu hawana hizo nguvu. Na ndio maana Paulo anasema mwangalieni Ibrahimu, mwangalieni Musa, mwangalieni Kaganga, mwangalieni sijui nani, mwangalieni sijui nani, mwangalieni mtume nani, mwangalieni sijui nabii nani, mwangalieni sijui bishop nani. At the end ni wanadamu tu. Uangalie msalaba. Pale ndipo kwenye majibu ya maswali yako yote. Pale ndipo kwenye majibu ya maswali yako yote. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Na ndio maana anasema mtazameni yeye aliyeanzisha na kukamilisha, kuitimiza imani yetu. Kwa nini? Kwa sababu ukienda nyumbani andika Waebrania 4:15 inasema hivi, kwanza kwa sababu ni kuhani ambaye alichukuliana nasi. Yaani ngoja nikwambie, unapopitia kukataliwa, ukimtazama Yesu Kristo anakuambia hivi, mimi nilikataliwa mpaka na marafiki zangu wa karibu. Inawezekana umesalitiwa na unaumia sana. Ukimtazama Yesu Kristo anakuambia hivi, mimi Yuda alinisaliti dakika ya mwisho, wakati nilipokuwa ninamhitaji sana, akaenda akaniuza. Kwa hiyo wewe sio wa kwanza. Pengine unapitia maumivu na uchungu mkali sana. Ukimgeukia Yesu Kristo anasemaje? Mimi nilipokuwa pale msalabani walinipiga mkuki ubavuni, na kana kwamba haitoshi wakanipiga taji ya miba, nikavuliwa nguo, nikaibishwa, lakini leo hii nimepewa jina lipitalo majina yote. Vumilia, songa mbele. Jamani, amina watu wa Bwana. Tunamwendeaje Yesu Kristo? Ni kwa njia ya maombi. Na ndio maana Waebrania 4:15 inasema hivi, 4:15, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye aliyejaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Mstari wa 16, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. How do we approach the throne of God? Tunakikaribiaje kiti cha rehema? Ni kwa njia ya maombi na maombezi.
Ni kweli madhabahu hii sio kiti cha enzi cha Mungu. Kiti cha enzi cha Mungu kiko mbinguni, lakini hii madhabahu ni ishara ya upaji wa Mungu. Nimekuwepo kwenye hili kanisa kwa miaka 26 sasa. Kupitia madhabahu hii nimeona watoto, nimepokea watoto mamia kwa mamia. Hii madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona kuna watoto wengine wamemaliza form 4 na nini, wengine niliwapokea hapa and I blessed them, akina Mori na akina Mori, nikawabariki hapa, lakini leo hii wako form 5, form 6, walitoka kwenye hii madhabahu hii. Jamani, amina watu wa Bwana. Kwenye madhabahu hii nimewaona watu wakija hapa hawana kitu na Mungu akawainua kwenye madhabahu hii. Hii madhabahu hii. Kwenye madhabahu hii nimeona Mungu akijibu maombi ya watu wengi sana. Na leo ni siku yako. Kama una jambo lolote, simama kwa haraka, njoo kwenye hii madhabahu hapa. Njoo kwenye hii madhabahu, simama, njoo kwenye hii madhabahu. Njoo kwa haraka, usisubiri mziki wala nini. Njoo kwa haraka. Na ukifika hapa, inua mikono yako, mwambie Mungu shida yako. Na watu wote kule nyuma tusimame, asiondoke mwanadamu, bado tuko kwenye ibada. Glory bashanda rababa. Glory to God, glory to God, glory to God. Inua mikono yako, mwambie Mungu, ongea na Mungu, ongea na Mungu, ongea na Mungu sasa. Ongea na Mungu, ongea na Mungu. Mnaweza wahudumu sogeza viti tafadhali. Hallelujah, hallelujah. Glory to God, glory to God, glory to God. Waebrania walikuwa wanapitia wimbi la pili la mateso. Sijajua wewe ni wimbi la ngapi la mapito unayoyapitia. Inawezekana ulivumilia na sasa unataka kukata tamaa. Mungu anasema vumilia, bado kitambo kidogo, bado kitambo kidogo, bado kitambo kidogo, hiyo shida ulionayo itaondoka. Bado kitambo kidogo utapokea muujiza wako. Korabaraba shakaraba kindereba kikakataka shakaraba kadababa. Wale ambao imani yao ilileta matunda, haina maana wana imani kubwa kuliko sisi ambao Mungu ametupa uvumilivu ili tusubiri muujiza wetu kwa wakati na majira yale ambayo yeye ameyapanga. Sisi wote ni watoto wa Mungu. Inua mikono yako, ongea na Mungu, ongea na Mungu, mwambie Mungu. Hatutakuwa na nafasi ya kuweka mikono kwa kila mtu. Mwambie Mungu, mwambie Mungu, nataka nikupe dakika 3 za maana sana. Hizi ni dakika 3 za maana sana. Kule nyuma inua mikono, waombee watu wa Mungu hawa. Kule juu omba, nataka uwepo wa Bwana. Milangoni mashemasi, naomba sitoke mtu. Ninahitaji utulivu tafadhali. Mwambie Mungu, mwambie Mungu mama, mwambie Mungu baba, mwambie Mungu. Nimemwona Mungu kwenye madhabahu hii akifanya mambo ya ajabu sana. Yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Iko nguvu inashuka hapa tayari. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Pokea. Pokea. Mapepo, mashetani, piga kelele muondoke. Wahudumu, saidia viti visogee nyuma kabisa hivyo. Saidia viti visogee nyuma. Iko nguvu ya Mungu. Iko nguvu ya Mungu, iko nguvu ya Mungu. Iko nguvu ya Mungu tayari. Koraba, watu wanafunguliwa. Kasha kataka baba baba. Kuna watu utasikia moto kwenye mwili wako. Kasha karaba baba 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 baba. Kasha karaba kabana, naachilia nguvu ya Mungu. Naachilia nguvu ya Mungu. Naachilia uwezo wa Mungu. Naachilia mamlaka ya Mungu. Naachilia, naachilia sasa. Naachilia, naachilia. Koraba shakara. Pokea. Pokea. Katika Yesu. Piga kelele toka. Piga kelele. Magonjwa toka. Toka. Mapepo, mashetani toka. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea muujiza wako sasa. Pokea muujiza wako sasa. Pokea muujiza wako sasa. Changamka, changamka, changamka mama, changamka baba. Something's happening. Kuna kitu kinatokea. Something's happening. Oh, shikabaraba. Oh, yes Lord. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Watumishi wa Mungu, kama unaweza ukapata nafasi ya kupenya penya, weka mkono. Biblia inasema tutaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Kanisa, endelea kuomba kule. Oh, In the name of Jesus. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pokea muujiza wako. Mateso yakanyamaze kimya. Bwana ashughulike na watesi wako. Bwana ashughulike na watesi wako. Bwana ashughulike na wale ambao wamesimama kinyume na wewe. In the name of Jesus. Kuna vitu vimeshikiliwa, lazima vikaachiliwe. Katika jina la Yesu vikaachiliwe. Katika jina la Yesu kazi zilizoshikiliwa zikaachiliwe. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, majibu yaliyoshikiliwa yakaachiliwe, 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 yakaachiliwe. Oh yes Lord. Oh yes Lord. Mikataba iliyoshikiliwa ikaachiliwe. Tenda zilizoshikiliwa zikaachiliwe. Biashara zilizoshikiliwa zikaachiliwe. Watoto walioshikiliwa wakaachiliwe. Kazi zikaachiliwe. In the name of Jesus. Oh my God. Ukiwa umefunika macho yako, angalia msalaba. Angalia msalaba. Focus mawazo yako kwa Yesu sasa pale msalabani. Focus pale kwenye damu, damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Oh my God. Oh my God. Kuna watu wanapokea. Juma hili litakuwa ni juma la kelele za furaha. Nasema litakuwa ni wiki kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Mungu anafanya. Ninamuona Mungu anafanya. I see God. Ninamuona Mungu. Ninamuona. Msalaba. Msalaba pa Mwokozi. Hapo niliona upozi alitujeleza mwana wa Mungu. Usiondoke katika uwepo wa Bwana, usiondoke, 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 bado usiondoke. Kuna kitu kinatokea. Hebu nipe dakika chache, hebu dakika chache. Aibu inaondoka, mateso, mateso. Sasa basi, shikirikatatata. Kanisa kule, endelea kuomba. Unajua hawa watu wangekushuhudia pengine usingelala. Hebu waombe, endelea kuomba. Maombi, nataka maombi, nataka sala, nataka dua, sala na dua na maombi na maombezi. Kuna watu wanafunguliwa, kuna vitu vinatokea katika ulimwengu wa kiroho. Inua mikono yako, funika macho yako, sema: E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, nakutazama wewe, wewe tu ndio tumaini langu, wewe tu nimekutegemea, nimekutumaini. Asante Yesu kwa kunipa hitaji langu. Anza kumshukuru Mungu kwa ajili ya hilo unaloliombea. Kama ni mtoto, sema asante Yesu kwa ajili ya mtoto. Kama ni kazi, sema asante kwa ajili ya kazi. Kama ni biashara, sema asante kwa ajili ya kazi. Mshukuru Mungu kwa hilo jambo. Mshukuru, mshukuru Mungu. Kuna operation ya kiroho inaendelea hapa. I feel in the spirit. Mwambie asante kwa ajili ya hiyo. Mwambie Mungu asante. Na kushukuru Mungu kwa ajili ya afya yangu. Na kushukuru kwa ajili ya uponyaji. Na kushukuru Mungu kwa ajili ya goti langu. Na kushukuru Bwana kwa ajili ya fedha ninazozihitaji. Na kushukuru Mungu kwa ajili ya anointing ninayohitaji, kwa ajili ya kazi yako kule Geita na mahali pengine. Na kushukuru kwa ajili ya rasilimali. Na kushukuru kwa ajili ya watoto wangu. Na kushukuru kwa ajili ya familia yangu. Baba, asante. Asante Baba. Asante Baba. Asante Baba. Usifanye haraka, usifanye haraka. Kuna operation ya kiroho inaendelea hapa. Hapa kuna operation. Unajua Mungu alisema nami usiku nifanye hili nalolifanya. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, tena ila mwingine ila wewe Bwana. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, tumaini lingine ila wewe. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, tumaini lingine ila wewe Bwana. Unajua ukienda hospitali kuna watu wanaingia kwa daktari wanakaa dakika 5 wanatoka. Na kuna watu wanaingia kwa daktari wanakaa nusu saa, kwa sababu tunatofautiana shida. Kwa hiyo usimwangalie mtu wa kulia na kushoto, kama anaondoka mwache aondoke. Uko mbele ya daktari Yesu Kristo, mwambie kila kitu. Mwambie daktari, yeye ni daktari. Nyingine power. Mwambie daktari, mwambie daktari, mwambie daktari. Wewe ambaye unafili ya kwamba umemalizana naye unaweza ukarudi, lakini wewe ambaye unaona bado kidogo, bado kidogo, sema na daktari. Ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana, mimi sina mwingine ila wewe Bwana. Baba Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, natabiri mambo mema kwa ajili ya mtumishi wako huyu. Waijua haja ya moyo wake, ukamtendee sawasawa na hitaji lake. Milango yote iliyofungwa yote, e Bwana, wewe si Mungu unayetuhesabia mabaya. Wewe si Mungu ambaye umekaa mahali fulani ukihesabu lile na lile na lile. Wewe ni Mungu wa rehema, umejawa neema na rehema. Mrehemu mtumishi wako. I commit every application that he has made in the mighty name of Jesus. I commit these documents in your hands in the name of Jesus. Amen.
Kwa kutuamini na kutuchagua na kuitazama Joy Gospel TV.
Go, kamate, hold that, kwa sababu hilo ndio linatengeneza sound kwenye maji.
Haya ni matangazo ya moja kwa moja ambayo yalikuwa yanakutokea hapa ndani ya Zanzibar International Christian Center kwenye madhabahu takatifu ya mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta wa Bwana Bishop Dickson Kwaganga.
Hilo ndio linafanya watu watembee juu ya uso wa maji, neno la Mungu. Na Mungu ameleta neno kwako ya kwamba kuna kitu kinakwenda kutokea kilicho chema sana kwenye juma hili. Pokea katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Nilikwambia tangia naanza ibada kwamba wiki hii ni wiki la maachilio.
Mungu nakushukuru na kuheshimu, nanyenyekea, natetemeka mbele zako kwa ajili ya utukufu wako ulio mkubwa.
Mungu anaenda kuachilia kile ambacho wewe unakitamani kwa siku nyingi akifanye, kile ambacho unatamani akitende kwa ajili yako. Nimekwambia na umeona ndivyo ambavyo ibada tulivyoianza leo, na ujumbe ambao ulikuwa unasema imani inayoleta uvumilivu, kwamba magumu, mabaya, maumivu tunayopitia, lakini kubwa zaidi tunatakiwa tuendelee kuwa mvumilivu, lakini tuangalie msalabani kwamba Yesu alikufa kwa ajili yetu na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
This is bigger than me. Mungu asante. Tunapomaliza ibada hii, hatufuti baraka zako. Mkono wako ukaende nasi katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Ina maana kwamba yale magumu, maumivu, mwisho wa siku inabidi turudi msalabani na tumwangalie yeye Yesu aliyekufa kwa ajili yetu.
Na watu wote tuseme amen. Tumpigie Mungu wetu makofi ya shukrani. Praise team, asanteni sana, Mungu awabariki.
Alivumilia mateso, alivumilia chuki, alivumilia aibu, na mwisho wa siku Mungu anaenda kuondoa ile aibu, maumivu na chuki ambazo umezipitia.
Praise.
Kwa tukushukuru wewe ambao umetuchagua na kutuamini kupitia Joy Gospel TV.
Ibada hii huwa inarudiwa kwenye Joy Gospel kila.
Mimi naitwa Ivan Mapunda.